Tulijitahidi kuzungukia maeneo yote ambayo kulikuwa na maji mengi na kusababisha kwa namna moja ama nyingine wananchi kupata usumbufu huu wa kuanza kuhama kwenye maeneo yao. Tunamshukuru Mungu, hakuna taarifa yoyote ya madhara ya binadamu, lakini kwa kiasi kikubwa wakazi wengi wameathirika na mvua ambazo zilianza jana. Hali ya mawasiliano, tumekuwa na changamoto ya mawasiliano kutoka saa 4 usiku jana. Barabara kubwa inayotoka Kilosa kwenda Dumila mawasiliano yamekatika, tutakwenda tutaona. Kwa hiyo kutoka jana usiku tumezuia kabisa njia ile ama barabara ile haiwezi kupitika. Lakini vile vile kwa upande wa daraja letu la Mkondoa nalo pia limepata athari kiasi kwamba usafiri na usafirishaji kutoka maeneo ya Mikumi na kwingine kwingine kutoka asubuhi mpaka muda huu tumezuia, isipokuwa waenda kwa miguu tu ndio ambao tumewaruhusu. Kwa ujumla madhara haya ni hapa Manzese B, Mateteni, Mwangani, Mtendeni na baadhi ya maeneo ya vijiji vingine. Athari ni kubwa sana. Wananchi kwa haraka haraka karibia wananchi 300 wamekosa makazi ya kukaa kutokana na maji mengi kuingia kwenye majumba yao. Na yako maeneo mengine kama mnavyoona kwamba tumezuia huko Uwandani, Mateteni, tumetoa maelekezo kwamba kwa sasa hivi hata ambako maji yamepungua wananchi wasiruhusiwe kurudi kwenye makazi yao kutokana na uhalisia wa kwamba nyumba hizo tayari zimeshaboba maji na lolote linaweza kutokea.
Wakati tunakwenda tukipeana pole, pia lazima tufanye tathmini ya hali hii na kwa nini tuko kwenye hali hii. Na nilikuwa namuuliza Bwana Ramadhani pale, yeye amehamia mwaka wa pili hapa, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba Bwana Ramadhani ameyafuata maji na mwingine pale chini yake amejenga, na kule upande wa pili kule ziko nyumba karibu 10 ambazo zote maji yamekwenda juu yakavuka juu ya dirisha. Kwa hiyo ni maji ambayo yameingia ndani yote. Sasa nilikuwa namuuliza mkurugenzi kwa nini watu wamejenga kwenye eneo hatarishi kama hili. Bado hajanipa majibu, lakini jibu lake ni kwamba maeneo haya hayakutolewa na halmashauri. Jibu lake la haraka, maeneo haya hayakutolewa na halmashauri, maeneo haya mliuziana kinyemela. Sasa nilikuwa nawaambia watu hapo, tumetoka hapo Ilonga, serikali hii, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hawezi wananchi wake wakawa wameingia kwenye kadhia kama hivi alafu sisi tukaangalia. Mimi nimetoka Dodoma leo saa 12 kuwa hapa ili nije niwape pole na niwe na nyinyi, lakini lazima tukubaliane kwamba haswa kama mazingira ya sasa ambayo tunaambiwa zamani palikuwa na mafuriko lakini sio makubwa kama haya yaliyokuja leo. Sasa haya yaliyokuja leo yanasemekana ni mafuriko yatakuwa ni makubwa kwa sababu ya hili tuta la SGR moja. Lakini pia jamani, tuelewe hili tuta liko hapa hapa, halitaondoka. Kwa sasa mimi nimewaagiza hawa wafanye tathmini ya vitu viwili. Kwanza tufanye tathmini ya hasara iliyopatikana kwa wakazi wote wa maeneo haya, tuone ni msaada gani wa haraka tunaweza tukaleta, kama ni chakula na kadhalika na nini, tuangalie, kwa sababu kama Bwana Ramadhani hapa yeye anahitaji kwanza kuangalia hiyo nyumba yenyewe yote, namna ya kufanya kutengeneza mazingira ili aweze kuishi hapo. Lakini walikuwa wananiambia mainjinia ambao nimekuja nao kwamba inawezekana kwamba kwenye baadhi ya maeneo haya ambayo yalitunza maji kwa muda mrefu, kwenye baadhi ya majengo haya, hii nyumba inaweza isikalike tena. Kwa hiyo tuwe waangalifu, na nakuombeni tusiwe wabishi kwenye kufuata ushauri. Unaweza ukang'ang'ania, wataalamu wakija kusema hii nyumba kwa hapa ilipo, kwa dhoruba iliyopata haikaliki tena, ukang'ang'ania, kuna siku nyumba hiyo itashuka kama hivi hapa, hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu labda yale matofali ndani au maunganiko ya matofali yale yameshaliwa na maji. Sasa naambiwa yameboba maji, lakini yakishapigwa na jua yakikauka yale yatashuka. Kwa hiyo nakuombeni sana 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 kwamba tuwe katika utaratibu wa Wa kusubiri tathmini ambayo tunafanya sasa. Kwa bahati mbaya sana, wilaya yetu ya Kilosa ndani ya siku 6 zilizopita tumepigwa na maji mara tatu. Jumatatu ilikuwa ni mvua na Mvumi na Rudewa. Jumatano kuamkia Alhamisi Dumila na Kiteto. Leo maeneo ya Kilosa mjini hapa karibu yote. Kwa hiyo kitu tunachojua ni kwamba Kilosa yetu imekuwa kama bakuli. Kwa maji yote yanatoka milimani huko na wapi, ukiongeza na maji yake yenyewe, bado inabidi tukae kwa tahadhari kuhusu haya mafuriko. Na ndio maana tunazungumza tunasema, jamani, hebu tukae na tahadhari juu ya haya mafuriko, tusije tukahamasishana kurudi alafu yakarudi mafuriko makubwa kuliko haya tuliyokuwa nayo.